Mwisho nisisahau, mimi napenda kusema jamani, mnisamehe kidogo. Mwisho nisisahau hii dhamana, nitakufa pengine mwakani msinione. Waislamu tumekuwa ndo tunaotangaza kamari. Waislamu tunaongoza kununua majezi ya mipira, SportPesa kamari. Ifika wakati tunaingia msikitini tunaswali nazo. Yaani mpaka kwenye ibada mnakwenda kutangaza kamari. Ili naomba niseme Allahumma fashhad. Kumbe humu imo, sikisi angalia ilipo. Humu pia imo. Na mimi pia mnavyokuambieni mimi napenda mpira na timu yangu hiyo hiyo mnaopenda nyinyi. Lakini sio hivyo Waislamu, kwa nini tuvae madude yanatangaza kamari alafu unakwenda kuswali Allahu Akbar? Hii kamari unamtangazia Mungu, unamtangazia imamu, unamtangazia nani msikitini? Sheikh Bali, wallahi kusema kweli na kuombeni kwa lugha ile tuliofundishwa hapa nzuri, tuwaambie waumini wetu. Wengine hawajui maskini, tusiwatukane, wengine hawajui kwamba hiki ninachokifanya ni haramu. Sheikh, SportPesa. Kuuliza we shabiki wa Yanga, we Azamu, we Mtibwa, we Simba, ndio ukatangaze kamari msikitini? Na kuombeni, pendeni mpira wenu, lakini msinunue majezi hayo. Acheni. Tuache kutumika na watu. Na kuombeni, inauma na wengine watakasirika kwa sababu ni mradi unatajirisha watu. Lakini Waislamu hatuwezi kuwa hivyo. Tunasoma maulidi mjue, hii ndio maulidi yenyewe. Na kuombeni na tufahamishane. Ingia katika nyumba ya Muislamu, nenda kwa Sheikh Kiburwa, baba, mtoto, mama, mjukuu, yani nyumba mzima mijezi mitupu kama SportPesa. Kwani ukivaa isiyokuwa na SportPesa, si vaa hiyo Simba yako, Yanga yako vaa, lakini siwe na nini? Said, tunataka kuswali.